Na nitoe tu onyo kwa yule ambaye anadhani kwamba anaweza akafanya vitendo vya uvunjifu wa amani kwa siku hiyo, nimtahadharishe, ni vizuri akafuta mawazo hayo, kwa sababu tutamshughulikia vizuri zaidi na anaweza akapata kipigo zaidi ya kipigo cha mbokoko. Kipigo cha mbokoko kwa maana ya kwamba tutamshughulikia vizuri sana, na wala sipendi kupepesa au kumung'unya maneno. Ni kweli tutamshughulikia vizuri zaidi yule atakaye thubutu kutaka kuleta dosari katika uchaguzi huo au upigaji kura wa siku ya tarehe 27 Oktoba. Na ndio maana jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda usalama pamoja na mali za watu. Sasa yule atakayejitokeza ni dhahiri kwamba analeta uvunjifu wa amani na tutamshughulikia vizuri sana.
Nasema katika wakati kama huu, naomba kwanza nizungumze na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Msije mkajaribu kutetea hawa ambao wamepoteza kibali kabisa. Wanategemea mtapiga watu marisasi. Msifanye hivyo. Kumbukeni kiapo chenu kwa taifa letu. Nyie ni jeshi la ukombozi, ni jeshi la wananchi. Msije mkaelekeza silaha zenu kwa Watanzania ambao wameamua kuondokana na utawala huu wa kiimla. Simamieni upande wa wananchi na mtakuwa salama. Simamieni upande wa haki na dunia itawaelewa. Na kazi zenu zitakuwa salama. Na mishahara yenu, maslahi yenu yatakuwa salama. Lakini mkisimamia upande ambao umekataliwa na wananchi, The Hague inawasubiri. Na kuna orodha tayari na inaongezeka. Kuna orodha tayari, niwaambieni. Na hatutanii mwaka huu. Hatutanii. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote mnaobeba silaha za nchi hii kwa niaba yetu, tulindeni tutakapoenda kupiga kura. Lindeni maamuzi halali ya wananchi. Msisimamie kwenye ubatili, msisimamie kwenye wizi, kwa sababu na nyie vile vile mmeathirika. Mmenyimwa mishahara yenu miaka 5. Posho za chakula za jeshi la wananchi zimepigwa.